Jambo marafiki, leo nawasimulia hadithi ya wasichana wawili. Katika kijiji cha Savana waliishi dada wawili, Amara na Zola, na baba yao pia. Amara alikuwa mchapakazi, lakini Zola alipenda uvivu. Kwa nini nifanye kazi wakati naweza kupumzika? Baba yao alisema, ni wakati wenu kuwajibika na kujitegemea. Amara akaanza safari. Alipokuwa safarini, alikutana na mti wa mbuyu wenye kiu. Mti ikamwambia kwa upole, nisaidie na maji, nina kiu. Amara akatoa maji yake kidogo ya mwisho aliyokuwa amebaki nayo bila kujali atapata wapi mengine. Mara hiyo miujiza ikafanyika kwa upendo alioonesha kwa mti, akajipata nyumba ya ajabu. Walimwambia, malaika wakampatia kazi ya kuosha nyumba saba na wakamwambia usifungue mlango wa saba mpaka mwaka moja iishe. Kwa mwaka mzima akafanya kazi kwa uaminifu. Alipofika wakati wa kufungua mlango wa saba, alipoingia chumba cha saba, dhahabu na fedha zilimfunika. Zola akaona hiyo na kuwa na wivu. Akaamua pia yeye kwenda kwa hiyo miti. Alipokutana na mti, hakufanya vile mti ilimwambia. Akaamua kwenda kwa nyumba ya saba bila kufanya kazi kama dada yake Amara. Sitaki kusaidia. Akaenda moja kwa moja mlango wa saba alipofungua, nyuki walitoka na kumkimbiza. Aaah! Alirudi akiwa ameumia. Amara akamwambia, ukifanya kazi kwa bidii, utapata baraka. Walianza kufanya kazi pamoja na maisha yao yakawa bora. Kwa heri, usisahau kulike, kufollow ama kusubscribe ili uweze kutazama vipindi zetu zingine zinapotoka.